Asante sana mtazamaji wa Maelezo TV na mfuatiliaji au mdau mkuu wa kurasa za msemaji ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Hapa tunapopata maoni ya watu mbalimbali, ambapo msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa anatujuza mambo mbalimbali ambayo yametendeka kitaifa kutoka kwa watendaji au viongozi wa serikali au Watanzania wananchi wenyewe, kitu gani kimejiri. Mimi ni Adelina John Bosco, ambatana nami katika dakika hizi chache. Hapa tuangazie ziara ya siku ya juzi ya tarehe 1 Juni 2021 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara ya kushtukiza katika maeneo mbalimbali mkoani Dar es Salaam, ambapo alitembelea masoko ya Kariakoo na Kisutu, mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili na hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala huko mkoani Dar es Salaam kama nilivyojuza hapo awali. Hapa tupate kidogo kusikia kile ambacho alikisema au kuagiza kwa baadhi ya sehemu ambazo alitembelea.
Nimesikia baadhi ya malalamiko, kwa hiyo nikaona nije nione mlipo na nione mnavyofanya biashara zenu. Sasa tulioyaona ndani, nimeongea na wanawake wawili watatu na mwingine mwanamme, naona kama usaidizi wa wafanya biashara mdogo mdogo haupo, ila kuna kutengeneza faida sijui kwa uongozi wa soko au nini, au kwa shirika labda. Lakini hata mipango ya uingizaji bidhaa nayo hayampi nafuu mfanyakazi mdogo. Kwa maana hiyo, maamuzi yangu ni kwamba tutafanya tena tathmini ya uendeshaji wa soko na tuone kama hili soko lisimamiwe na uongozi uliopo au jiji lichukue hili soko. Ukiangalia soko haliko vizuri, ni waahidi tu kwamba kama serikali tunakwenda kukaa kufanya tathmini ya soko, lakini wakati tunafanya tathmini ya soko ni muagize, na naambiwa waziri wa TAMISEMI alitoa hayo maagizo kumsimamisha au kusimamisha kidogo. Tutaangalia mpaka ngazi gani uongozi uliopo, na tuwatake vyombo vya serikali vifanye uchunguzi kwanza, alafu tutakuja kutoa maamuzi. Sasa kuia radhi haitoshi, Watanzania wanataka wapite. Na unajua huku Mbagala peke yake ni wilaya peke yake, kuna watu wengi mno, na ukiwarahisishia usafiri ndio uchumi unakwenda haraka.
Ni kweli, ni kweli mama, kweli kabisa, ni kweli kabisa mama.
Sasa kuslow kwenu huku kunatuchelewesha uchumi. Naomba mfanye kazi zenu kwa vizuri, sawa? Mimi leo mama yenu sina zawadi, nimekuja na mashuka tu 200 wasaidie kuwatandikia. Mara nyingine nikija labda nitakuja na zawadi kubwa zaidi, lakini kwa leo ni hilo. Zawadi nyingine nakwenda kuangalia maslahi yenu, jinsi uchumi utakavyoniruhusu basi nitawawekea vitu vizuri, sawa? Lakini sasa ili uchumi ukue, tufanye kazi.
Kwa uchache tu mtazamaji, hali halisi ndivyo ilivyokuwa namna hiyo. Malkia Ayubu, wewe kutoka Twitter unatufungulia kurasa kwa siku ya leo, unasema rais wetu ni mchapakazi, heko rais wetu kwa kutujali sisi wananchi wako, matokeo ya haraka, kazi iendelee, zege halilali. Hildegard Lucian Kiwasila anasema viongozi wa soko na wa mtaa, kata na tarafa huchukua wao vizimba na kuvikodisha, wauzaji nao hukodisha kwa mwingine, wao hukaa barabarani, uzoaji taka unakuwa tata, wakandarasi wapatao tenda kirushwa, baadhi hawana magari, masoko yanaboreshwa lakini chinga wapo barabarani, walio sokoni nao utoka. Kizazi Chema yeye ameandika akasema, nchi yangu Tanzania, Mungu akulinde, ninajivunia kuwa Mtanzania, kisha ninajivunia na wale wote wanaotambua wajibu wao. Alinkanga yeye anasema kazi iendelee. Biashara yako hapa, yeye ameweka alama ya kupiga makofi, lakini akaandika akasema, mama la mama, nani kama mama, wapiganie wanao wanyonge wapate riziki yao. Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kuangalia Maelezo TV na mdau mkubwa wa kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Usikomee hapo, endelea kuwa nasi. Mimi ni Adelina John Bosco, tukutane tena wiki ijayo.